Nimekwambia haina manufaa kwa Yanga kwa sababu haitoendelea. Mwaka kesho mwezi wa 6 nakuuliza Yanga Soccer School imefikia wapi?
Pia. Huwezi kumpeleka mtoto wako Yanga Soccer School?
Sasa mimi na familia yangu mtoto wangu kampeleke Yanga School. Na kichani.
Tunaondoa ule Usimba na Uyanga, tunazungumzia faida ya mpira.
Na kichani. Hakuna matokeo, utampelekaje kule? Mimi nitampeleka soka la vijana ya Simba, bwana Matola kijana wangu huyu hapa, mfanyie trial, mlemle, mfundishe misingi ya soka. Remamwe kijana wangu huyu hapa.
Bwana ngoja.
Ili kundi sisi tulopangwa sisi, angepangwa Yanga asubuhi tu angepigwa nje ndani. Hao FAR Rabat sio ya Petro. Petro wakali vibaya mno. Hivi unafuatilia mpira brother? Nenda Google kawatizame Petro anavyocheza, ni kama PlayStation.
Dokta, umezungumzia ubora wa timu yenu ya Simba kwenye mchezo wenu unaofuata sasa ambao mnakwenda kuanza dhidi ya Petro Atletico. Lakini umezungumzia pia makundi kwamba kundi la Yanga ndio kundi jepesi kuliko makundi yote, kwa maana ya maana yake kuna Al Ahly, kuna FAR Rabat, kwamba FAR Rabat ni mwepesi kuliko Petro Atletico.
FAR Rabat hili kundi ambalo tumepangwa sisi Simba, angepangwa Yanga asubuhi tu hapa angelia, angepigwa nje ndani. Hili kundi sisi tulopangwa sisi, angepangwa Yanga asubuhi tu angepigwa nje ndani. Hao FAR Rabat sio ya Petro. Petro wakali vibaya mno. Hivi unafuatilia mpira brother? Nenda Google kawatizame Petro anavyocheza, ni kama PlayStation. Petro ni bora kuliko FAR Rabat kwa sasa. Petro ni bora kuliko National Ahly nakwambia. Mimi ningepangwa hili kundi la Yanga sasa hizi, ningekuwa nasherehekea tu group sasa hizi robo finali sasa hivi kabla ya kucheza. Mimi nakwambia huyu Ahly ningempiga nje ndani. Mimi nimeshakwambia kwenye ubora wa National Ahly yupo kwenye piki ya ubora wake. Yupo kwenye piki ya ubora wake. Simba ameshamfunga Ahly hapa, akaenda kufanya naye draw kwake. Na akaongoza grupu Simba. Kwenye ubora wa National Ahly Simba anaongoza grupu. Wa National Ahly mchekea hata Sinza Stars tunawafunga. Stars tukikaa vizuri tu National Ahly anafunga vizuri tu. Yanga ana bahati. Ana bahati mno. Bahati kubwa mno. Tena washukuru wanaoka kiongozi kwao sio kama mwenyekiti kanini kavikoba. La sivyo wangepangiwa timu ngumu wale. Nakwambia wangetapika damu pale. Mimi nakwambia FAR Rabat timu nyepesi.
Sawa.
Hiyo JS Kabylie ni Waarabu Koko wa Singida. Mimi nakwambia
Sawa, FAR Rabat umesema, FAR Rabat umesema ni bora Petro Atletico kuliko FAR Rabat.
ndio kweli.
Kuna JS Kabylie, lakini pia kwenye kundi lenu kuna timu kama Stade Malien.
Mama yangu, Stade ni timu kubwa. Stade Malien mwaka jana imetoa wachezaji 8 kwenda barani Ulaya. Wampeleka wachezaji 3 Spain, wampeleka wachezaji 2 Ufaransa, wampeleka wachezaji 2 Uingereza. Hao ni Stade Malien. Falsafa ya soka lao inaamini vijana. Na ndio maana mchezaji mkubwa pale Stade Malien ana miaka 25, ndio mzee. Wewe una miaka mingapi? Yaani wewe mchezaji mkubwa pale, wewe kaka yake. Yaani wewe kaka yake ndio mchezaji mkubwa wa Stade Malien. Yaani wewe ni mzee. Maana yake ni timu ambayo inaamini kule soka la vijana na kwa ina develop ile tunasema ni academy, ile youth football. Wamefanikiwa kwenye ukanda ule hawa Stade Malien. Ndio maana Ulaya inatumia kama jicho lao kuchukua vipaji kuwapeleka Ulaya. Sio timu ya kuibeza basi. Kama unabisha anakuambia njoo Jumapili Benjamin Mkapa. Sisi tutashinda lakini kwa jasho la kupambana sana.
Umezungumzia eneo la miundombinu. Juzi tumeona Yanga Soccer School wakati unaelekea mwishoni hapa.
Si maigizo tu hayo babu. Yanga washafanya vitu toka kitambo. Nia vini macho.
Nimezungumzia Yanga Soccer School kwa maana ya kwamba tayari mmewekewa kiingilio pale kwa mwezi wa kwanza ada ni 600,000, lakini kwa miezi inayofuata ada ni shilingi 400,000. Na tumeona hata kocha maarufu Afrika ama kocha mwenye mafanikio, tunazungumzia Dr. Pitso Mosimane, amesema kwa sasa ni kama Simba wachezaji wote, watoto wote wanatamani kwenda kucheza Yanga na Yanga wanakuja kuwa mkombozi wa mpira wa Tanzania. Tunazungumzia kwamba Yanga wanakuja kuwa mkombozi wa mpira wa Tanzania baada ya kuanzisha shule ya mpira.
Yanga hawezi kuwa mkombozi wa mpira wa taifa hili. Nionyeshe wachezaji 5 na wajua wewe ambao Yanga imeanza kuwa train kuanzia kwenye soka academy au kuanzia timu ndogo mpaka national level. Wamefanya vizuri na wana majina makubwa. Nitajie, ukiwataja na kupa 20,000 sasa hivi hapa. Taja wachezaji 5 tu ambao Yanga umeona ilianza kuwakuza wakakuwa katika timu kubwa Leo wakafanya performance kubwa na wakafanikiwa kisoka Tanzania na nje ya Tanzania. Wataje watano.
Hem, tuende kwenye hii Soccer School.
Maana yake hakuna, yeye ni maigizo tu. Ila mimi mfano ninao.
Maigizo vipi? Maigizo vipi?
Nakutajia Simba sasa.
Twende kwanza
Nakutajia Simba sasa. Ndio nikwambia yale ni maigizo na vini macho, ni upigaji ule. Kuna sehemu wamechungulia fedha wanataka kwenda kupiga, unaelewa? Ni hivi. Jonas Gerard Mkude ni mchezaji ambaye ametengenezwa na klabu ya Simba kuanzia kwenye academy level, kuanzia kwa timu ya vijana, akaja senior team, akaja national team, amewika ndani na nje ya taifa hili. Uongo? Kuna kiungo kama Jonas Mkude mzao miaka hiyo, kuna ubora wake. Nani? Yanga wamesubiri miaka 17 kumpata Mkude. Yaani wamemsubiri toka atoka academy miaka 10, miaka 7 ya Simba ndio akamchukua Jonas Gerard Mkude kutoka wapi? Now we are proud of Gerard Mkude, tumemtengeneza sisi. Hiyo ndio maana academy, ili uone output yake, ile positive result. Unanielewa? Nani asiyemjua Jonas Mkude? Simba amemtengeneza, Yanga na amemtengeneza nani? Tuone mchezaji mwingine wa pili. Juma Rashidi Juma, unamjua? Rashidi Juma tumemtengeneza sisi kuanzia timu za vijana, alikuwa asimamiwa na meneja wetu Patrick Rweyemamu. Kaja timu kubwa, senior team, kafanya vizuri mpaka timu ya taifa. Hujamuona? We are proud of him. Nikutajia mwingine? Taja wa kwako wa Yanga, hayupo. Hayupo hata huyu. Hata huyu. Juzi tumemchukua Vedastus, bwana mdogo, unamjua Vedastus? Unamjua? Bonge moja ya defender. Yuko Simba pale. Mtaanza kumuona. Tumemtengeneza sisi. Kwa ukizungumzia soka la vijana, Simba ndio baba lao. Yanga ni maigizo. Kuna vichekesho. Umeelewa? Kuna ni vichekesho. Umeelewa? Kwa yale zile Yanga wametafuta tu namna ya kutaka kupiga piga hela basi. Lakini hakuna development, hakuna consistency. Kwa taarifa yako, hizi press za soka la vijana zimeanza kabla wewe hujawa mwandishi wa habari. Yaani hazijaanza leo.
Sawa, sasa baada ya kutujulisha hayo, hem tuje tuiangaze hii Yanga Soccer School.
Na baada ya miaka 5 watuambie mchezaji huyu hapa alianzia Yanga Soccer School, akapandishwa daraja, akaja timu kubwa, baadaye akasaidia taifa, baadaye akafanya vizuri nje ya nchi.
Yaani kwamba Yanga hauipi, Yanga Soccer School hauipi miezi 6.
Miezi 6 mingi kaka, miezi 3. Miezi 6, miezi 6 mingi. Pale ni maigizo tu brother. Nimekwambiaje? Kama wewe hujawa mwandishi, mimi miaka hiyo nasoma Makongo PCB. Nilikuwa natembea kwa mguu toka Mwenge, Lugalo, na kwenda kusoma tuition Mchikichini kwa Kariakoo. Jengo la Yanga pale ndio tulikuwa tunapita sisi pale, ndio karibu na tucheza Mchikichini. Tunawakuta wazee Yanga pale wanazungumzia soka la vijana. Miaka hiyo wewe bado hujaja mjini na wala hizi maiki hazipo. Miaka hiyo mimi natembea kwa mguu, ukikuta pale nje pale wamekaa nje pale wadanganyana soka la vijana, soka la vijana. Kumbe hakuna kitu. Miaka hiyo wewe Yanga ya juzi, uongo mtupu, wanadanganya watu. Miaka baada ya miaka mmoja, mwaka kesho waulize wa ile soka skuli imeishia wapi? Watapita kushoto, mwingine kulia.
Mwezi wa kwanza ada 600,000, miezi inayofuata 400,000. Wamerahisisha hapo. Tumeona watoto wengi ambao wameanza, lakini pia hata wewe una familia pia.
Umesema wewe.
Huwezi kumpeleka mtoto wako Yanga Soccer School.
Sasa mimi na familia yangu, mtoto wangu kampeleka Yanga school. Na kichani.
Tunaondoa ule usimba na uyanga. Tunazungumzia faida ya mpira.
Na kichani. Hakuna matokeo, utampelekaje kule? Mimi nitampeleka soka la vijana ya Simba, bwana Matola kijana wangu huyu hapa, mfanyie trial, mlemlee, mfundishe misingi ya soka. Rweyemamu, kijana wangu huyu hapa.
Bwana, ngoja nimalize mimi. Kwenye hii issue ya miundombinu bwana, nikasema nikikutana wewe sitaacha kukuuliza. Ally Kamwe alisema atahakikisha anapambana mpaka mnapata basi lenu iliza ile.
Hivi wewe kuze swali. Nani kamtuma Ally Kamwe? Sisi mashabiki wa Simba hatujamtuma Ally Kamwe, atusemee. Sisi tunaye msemaji wetu Ahmed Ally. Kwa Ally Kamwe anasema nyuma yake iko nani? Yaani huyo Ally Kamwe anawaambia hizo taarifa, nyuma yake iko nani? Msemaji wetu hatujamtuma Ally Kamwe. Hivi wewe leo mashabiki wa Simba tukazungumzia na Ally Kamwe kweli?
Labda usikute labda kuna ile wanasema nia njema kwa sababu ni
Nia gani wewe njema kwa Ally Kamwe? Nikwambie kitu, kipaumbele cha mashabiki wa Simba sio gari. Mashabiki wa Simba tuna vipaumbele vyetu sisi. Kipaumbele cha mashabiki wa Simba ni ubingwa. Kipaumbele cha mashabiki wa Simba ni kufanya vizuri CAF Champions League. Hicho ndio kipaumbele cha mashabiki wa Simba na wala sio gari. Unaelewa?
Kwa hao wanaulizia gari, wana sababu zao za kuulizia gari.
Sababu zipi? Kuna mtu atataka kujua. Kuna mwana Simba nimemwona nyuma yako.
Kamuulize Ally Kamwe ana sababu gani? Kwa sababu Ally Kamwe siku hizi ameshakuwa msemaji wa Simba.
Kwenye ile video yake alisema anavyoona hakuna gari hapa.
Kamuulize yeye. Umeelewa? Kamuulize yeye. Sisi mashabiki wa Simba vipaumbele vyetu ni ubingwa wa NBC Premier League, ni CAF Champions League.
Sawa, kwa faida ya wana Simba, lakini wewe pia ni miongoni mwa mashabiki wanaosikilizwa zaidi wa juu. Taarifa za hii gari unaweza ukatuibia tu hata siri. Gari itakuja ama gari hakuna, yani hata zile za kikacheli.
Hivi nikuulize swali, wewe gari ya Simba ikija isipokuja wewe inakuhusu nini? Yaani gari ije au isije wewe inakuhusu nini? Inakukosesha nini wewe kwa mfano? Yaani kwa mfano tuseme okay isije wewe, kwa utafanya nini isipokuja? Unajua maana ahadi? Eh? Ahadi sio deni. Kama mimi nakuahidi 50,000 hapa kalishtaki uone kama utapata hiyo 50,000. Upati.
Yaani kwa wale wanaosema waliosoma Cuba ni kwa waliosoma Cuba ni kwamba gari hakuna.
Ahadi sio deni. Ahadi sio deni. Alafu sisi vipaumbele vyetu sisi sio magari. Nimewaambia vipaumbele vyetu sisi ni ubingwa. Magari nyinyi vipaumbele ndio magari. Sisi vipaumbele vyetu sisi ni ubingwa. Tunachofocus na Simba ni ubingwa wa NBC Premier League na CAF Champions League. Basi.
Umejibu ya kama issue ya gari, lakini aligusia pia issue ya uwanja kwamba Jeruti aliwaahidi pia uwanja.
Wao Yanga na uwanja, si bwana sisi tunao Bunju pale. Yanga na uwanja. Mbona nyinyi hamwaulizi maswali muhimu? Hivyo unaanza kumsikitikia mwenzako ajara wakati mwenyewe una njaa, unapiga miayo. Yanga wenyewe uwanja hawana pale, wana uwanja Yanga. Sisi Bunju tunao, mbona hawaulizi? Kaulizeni nyie Yanga, mbona mashughulikia ya Simba ya kwenu yamewashinda? Wao hata vitanda hawana, wanazungumzia masuala ya Simba na Usi. Waulizeni Yanga, mbona nyie uwanja hamna afu mnasemea Simba? Wao wenyewe uwanja hamna. Sisi uwanja tunao Bunju pale, ziko hekari 25, sio uwanja. Haya, kwa nini nyie waandishi wa habari hamwafuati Yanga, hamumfuati Ally Kamwe mkamuuliza uwanja wenu uko wapi?
Boss, umeshasema GSM anawakamilishia Jangwani.
Wapi? Acheni uongo bwana. Wapi? Wapi?
Eneo la Jangwani.
Wapi mbona unajengwa? Tunataka uliopo. Nyie hamwaulizi maswali magumu wakawajibu. Kaulizeni wajibu. Mbona mnafuatilia Simba wewe yenu yamewashinda? Yaani wewe unafuatilia mwenzako ameshinda njaa. Wewe mwenyewe unapiga miayo. Una haki ya kula. Inawezekanaje?
Bwana mimi namaliza hapa. Bwana, nimekumbuka hapa kauli ya marehemu Ruge Mutahaba. Mimi nasema Mwenyezi Mungu aweke roho yake mahali pema. Bwana, ogopa teknolojia, Mungu na teknolojia. Yanga kundi lake tunalifahamu, Simba kundi lake tunalifahamu. Wiki hii ndio mikiki mikiki hii inaanza. Nazungumzia maoni yako sasa, wewe ni yapi? Kwa sababu nimeona hata pia watu wengi sana wametuzunguka hapa kwa faida tu namna ambavyo wanavuka.
Nimewaambieni pale Yanga ndio timu pekee imepangwa kundi jepesi kuliko timu yoyote, na ikishindwa kuvuka mwaka huu group stage, Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Habari na Michezo inapaswa itoe adhabu ya viboko wachezaji wote wa Yanga
Unazikumbuka lakini timu ambazo ziko kwenye kundi la Yanga?
pamoja na viongozi wao.
Unazikumbuka lakini timu ambazo ziko kwenye kundi la Yanga?
Nazijua yupo National Ahli, yupo FAR Rabat, yupo JS Kabylie, ndio timu grupu pekee.
Sawa.
Yaani Yanga kapendelea kuweka kwenye vibonde. Unaweza asipovuka wachapo viboko wote kwa kufedhesha timu, kufedhesha taifa.
Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba Yanga anavuka.
Ndio kidogo ana afadhali kwenye hilo grupu. Ana afadhali, unaelewa? Kidogo ana afadhali kwa sababu si vibu. Unajua kwenye wabovu kuna mbovu mna afadhali. Ukiangalia Yanga na wale FAR Rabat, National Ahli na JS Kabylie, yeye kidogo ndo ana nafuu. Kidogo.
Kundi la Simba kuna Experience, kuna Simba Sports, kuna nani, kuna Stade Malien na Petro Atletico.
Taratibu. Stade Malien na Petro. Esperance de Tunis, timu ambayo ni bora barani Afrika, ina kikombe cha CAF Champions League. Esperance imetoa kucheza World Cup ya vilabu United States of fucking A ambako wewe hujawahi kufika. Unaelewa? Stade Malien timu bora sana nchini Mali, lakini pia ndio timu imechukua ubingwa msimu uliopita, Petro Atletico. Kwa Simba tafasiri yake ndio timu pekee Tanzania imepangiwa timu ngumu, kundi gumu kuliko timu yoyote. Kwa hiyo tukifuzu sisi, tumefuzu dhidi ya grupu gumu kuliko magrupu yote barani Afrika mwaka huu.
Na ikitokea mjafuzu pia
Umeelewa? Maana yake tumepambana na wagumu wenzetu. Na haiwezekani Simba kaishia group stage, haiwezekani. Au mawazo futa wewe. Lini? Mara mwisho lini? Sisi mwaka wa 5 huu CAF Champions League group stage tunafuzu. Wenzetu ndo mara ya pili, si mara moja, wabahatisha.